Asifiwe. Asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, kwa majina ninaitwa Pastor Lucas na ninahubiri na kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Dagoretti. Ninashukuru Bwana kwa sababu ametupa nafasi njema na ili tukaweze kushiriki neno la Bwana, na ninatumaini ya kwamba mahali popote ulipo umebarikiwa na utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu uamini mahali ulipo, tuweze kuamini pamoja na wewe, tuombe, na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kukubariki na kukutendea mambo mema. Hebu tuamini na tuombe na utabarikiwa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi nyingine njema ya kuwa mbele zako, na ili Bwana tukaweze kushiriki neno lako na ili tukapate kubarikiwa katika jina la Yesu. Wewe ndiye ulisema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa sababu ya neno moja limetoka katika kinywa chako. Na kwa sababu nimelileta neno lako asubuhi ya leo, naomba ya kwamba Mungu kabariki mtazamaji wangu siku ya leo, mahali popote na nitazama na nisikia, apokee baraka zako asubuhi ya leo. Nazo sifa na heshima Bwana zitakurejea. Naomba ya kwamba yoyote ambaye ananisikia siku ya leo akapate uponyaji, akapate ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Neno hili lipate upenyo ndani ya mioyo ya watu wako, na ili wote ambao wamefungwa wakaweze kufunguliwa. Nazo sifa na heshima ni zako Bwana. Naomba hayo katika jina la Yesu, nimeomba na hata kuamini. Basi mahali ulipo Mungu akubariki sana na aweze kukutenda mambo mema. Siku ya leo nimetaka niweze kuleta neno la Bwana ambayo Bwana amekuwa akinihudumia nalo katika wiki hii, na ninajua ya kwamba kama vile limekuwa la baraka katika maisha yangu, na litaweza kuwa la baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo nataka tukaweze kuona neno la Bwana katika kitabu ambacho ni cha Isaya 3 na mlango wake kuanzia mlango wa 8, na ningependa kuongea kuhusu malipo ya mwenye haki. Na napoongea kuhusu malipo ya mwenye haki, nataka ukaweze kujua ya kwamba kama kunayo malipo ya mwenye haki, kunayo malipo ya waovu. Na kwa hivyo ningependa siku ya leo kulingana na hili neno la Bwana ukaweze kujichagulia, maana kazi yoyote ambayo unaifanya, maisha ambayo unaishi, matendo ambayo unayotenda, hakika yanayo malipo. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa ukaweze kupokea hili neno la Bwana na ili ukapate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome katika Isaya 3 na kuanzia mstari wake ambalo ni wa 8, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ya kwamba kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda ameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata yawachukize macho ya utukufu wake. Mstari wa 9 inasema ya kwamba kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunuao dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Na mstari wake wa 10 inasema ya kwamba waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Mstari wa 11, ole wake mtu ole mtu yule ambaye sali itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake. Neno hili la Mungu linatunenea siku ya leo, na vile nimeongea nimesema ya kwamba ninaongea kuhusu malipo ya mwenye haki. Na kama vile tumesoma neno hili la Bwana katika kitabu cha Isaya, tumeona kuanzia pale mwanzo linaongea juu ya watu ambao wamefanya maovu mbele za Bwana, ambao dhambi zao zimetokea kama zile za Sodoma na Gomora. Lakini neno la Bwana linaendelea kuongea na linasema ya kwamba wale ambao ni waovu wamejilipa Kwa sababu ya matendo yao mabaya, kwa sababu wametenda dhambi ambazo zinaonekana na zimefunuliwa kama zile dhambi za Sodoma na Gomora. Na tunaelewa ya kwamba dhambi ambazo ziliweza kuwa katika Sodoma na Gomora ni dhambi ambazo hazikuwa zinafichika, ni mambo ambayo yalikuwa yanatendeka ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba matendo ambayo wanayoyatenda ni mambo ambayo yanayomchukiza Bwana. Lakini mstari ambao ni wa 10, Biblia imesema ya kwamba waambie wenye haki watakuwa heri. Na hiyo ndiyo ningependa siku ya leo ukatamani kuwa mwenye haki, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba pamoja na wale wametenda dhambi, pamoja na wale wametenda maovu, neno la Mungu limesema ya kwamba hao wamejilipa nafsi zao kwa uovu. Lakini maandiko imesema ya kwamba kwa neno ambalo Isaya aliongea akasema ya kwamba kwa neno la unabii, Mungu akamwambia ya kwamba pamoja na wale ambao wamejichanganya na wametenda mambo maovu, wamefunua dhambi zao kama vile ambavyo watu wa Sodoma waliweza kufunua dhambi zao, hazikuweza kufichika. Mungu akasema ya kwamba ambia wenye haki ya kwamba watakuwa heri, kwa sababu watakula matunda ya kazi walioifanya. Wale ambao wamejiamulia Mungu, wale ambao wameamua kukaa na utakatifu wa Mungu, Biblia imesema ya kwamba waambie hao watakuwa heri, kwa sababu watakula matunda ya kazi walioifanya. Na kwa hivyo unaposoma katika Mithali 11 mstari wake ambao ni wa 31, neno la Mungu linasema ya kwamba kama mwenye haki atalipwa duniani. Neno linaendelea kusema ya kwamba si muovu ni zaidi. Na kwa hivyo kama kunayo malipo ambayo ni ya wenye haki, wale wamekaa na haki, wale wamekaa na utakatifu, neno la Mungu linasema ya kwamba hata waovu ni zaidi. Na ndiyo maana Isaya imesema ya kwamba watu hawa kwa sababu wametenda yaliyo mabaya, wametenda yaliyo maovu, Biblia imesema ya kwamba wamejilipa nafsi zao. Kwa hivyo tayari kuna watu ambao kwa ajili ya matendo yao wamejilipa nafsi zao. Kuna mambo ambayo wamejilipa kwa sababu ya dhambi zao, lakini neno la Mungu limesema ya kwamba katikati ya wale waovu kunao wenye haki, na hao wenye haki ndio Mungu akasema ya kwamba na kinywa cha Isaya ya kwamba waambie wenye haki ya kwamba watakuwa heri kwa sababu watakula matunda ya kazi walioifanya. Na kwa hivyo italingana ni kazi gani ambayo unaifanya katika dunia hii. Ndiyo sasa unapopokea malipo, utapokea malipo kulingana na kazi ambayo umeifanya. Ukisoma kitabu cha Zaburi 18 kuanzia mstari wake wa 23, Biblia inaendelea kusema mahali pale, kwa yule ambaye ni mwenye haki, Mungu atajionyesha kuwa mwenye haki. Kwa yule ambaye ni mtakatifu, Mungu ataweza kujionyesha kuwa mtakatifu. Kwa yule ambaye aliye mwaminifu, Mungu atajifunua kuwa mwaminifu. Na kwa yule ambaye ni mkaidi, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu atajionyesha kuwa mkaidi. Na ni kweli tunaona ya kwamba hata wakati ambapo Jona alitumwa na Mungu Ninawi, na ili akaweze kutangaza habari njema na kuambia watu wa Ninawi wakaweze kutubu, na ili ya kwamba Mungu akaweze kuwaokoa, maana walikuwa wametenda mabaya machoni mwa Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba naye Jona hakuenda Ninawi, akapanda merikebu akaenda Tarsisi. Lakini kwa sababu ya ukaidi wa Jona, Mungu alijionyesha kuwa mkaidi. Na kwa hiyo siku ya leo ningependa nikaweze kukuambia ya kwamba vile ambavyo unavyotenda, matendo ambayo unayoyatenda, Mungu atajionyesha kwa maisha yako jinsi ambavyo unavyotenda. Atakulipa sawasawa na matendo yako, atakulipa sawasawa na njia zako. Na ndiyo maana maandiko imesema ya kwamba wale ambao waliotenda mabaya mbele za Bwana, maandiko imesema ya kwamba wamejilipa nafsi zao, lakini kwa sababu kulikuwa na wenye haki, hata kama vile ambavyo unaona dunia imebadilika, watu wamezoea dhambi, watu wanafanya dhambi kama ndiyo chakula. Wacha nikuambia kwamba bado kuna wenye haki.
Neno la Mungu ni la kweli, na anasema ya kwamba waambie wenye haki. Na kwa hiyo siku ya leo Mungu ananinenea ya kwamba nikuambia wewe uliye mwenye haki ya kwamba usimame, kwa sababu kuna matunda ambayo utakayoyakula, kuna malipo yako wewe ambao umeamua kukaa na haki na kukaa na utakatifu. Na kwa hiyo siku ya leo, mtazamaji wangu, ni vizuri ukaweze kujichagulia siku ya leo, kwa sababu ikiwa mwenye haki atalipwa duniani, Mithali 11 mstari wake ambao ni wa 31 imesema ya kwamba naye muovu ni zaidi. Kwa hivyo hata kama utaendelea kutenda dhambi, ikiwa mwenye haki atalipwa, elewa ya kwamba na wewe ni zaidi ya kulipwa kulingana na matendo yako. Na kwa hivyo siku ya leo ni vizuri kuchagua kwenye kuwa mwenye haki, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko inasema ya kwamba mali hazifaidi watu wakati wa ghadhabu ya Bwana, lakini haki huwa inaokoa na kifo. Na kwa hiyo ni vizuri kuchagua kuwa mwenye haki siku ya leo. Katika maisha ambayo unaishi, ni vizuri kuchagua kuwa mwenye haki, ni vizuri kuchagua kuwa mtakatifu, kwa sababu wenye haki Biblia imesema ya kwamba watakuwa heri. Kwa hivyo hata wakati huu ambapo taifa letu liko na mambo mengi ambayo watu wanapitia, wenye haki watakuwa heri kwa sababu watakula matunda. Hata wakati ambapo tunasema ya kwamba kuna njaa, kuna shida nyingi, wale ambao ni wenye haki, Mungu lazima atajionyesha kuwa mwenye haki. Wale ambao ni wakamilifu, Mungu atajionyesha kuwa ni mkamilifu. Wale ambao ni watakatifu, Mungu atajionyesha kuwa mtakatifu. Na kwa hiyo siku ya leo ni kwako ukaweze kujichagulia maisha ambayo utakayoyaishi, na ili ukaweze kupata kubarikiwa. Na ikiwa utajichagulia kuwa mwenye haki, hakika na wewe Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni vizuri kujichagulia katika maisha yako yale ambayo maisha ambayo unataka kuishi, na Mungu ataweza kujionyesha katika maisha yako. Kwa hivyo ningependa nikaweze kusema ya kwamba chaguo ni lako katika maisha yako, maisha matakatifu ama maisha ya uovu, lakini uelewe ya kwamba yote mawili yako na malipo, na kama maandiko imesema mwenye haki atalipwa, Biblia imesema ya kwamba muovu ni zaidi. Kwa hiyo ni heri kuchagua mwenye haki, ni heri kuwa mtakatifu, ni heri kuwa mtu ambaye anamcha Bwana, kwa sababu haya mambo yote unayoyatenda hakika yanayo malipo. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 11, kwa sababu hukumu juu ya tendo baya huwa halitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu hudhibitika na kuendelea kutenda dhambi. Lakini unapoteremka, Biblia imesema ya kwamba lakini haitakuwa heri kwa waovu. Na Biblia inasema ya kwamba hata kama muovu atatenda maovu na azidi kuzidisha siku zake, hata afikishe miaka 100, Biblia inasema ya kwamba haitakuwa heri kwake, lakini itakuwa heri kwa wale ambao wanaomcha Bwana. Kwa hiyo siku ya leo ni vizuri kujichagulia kuwa mwenye haki, kwa sababu utakula matunda ya kazi ya matendo yako. Na ningependa tunapoendelea na hili neno la Bwana tukaweze kugusilia kitabu ambacho ni cha Nahumu 1 mstari wake wa 2, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaona kama kwamba Mungu haoni kile ambacho wanachokitenda. Lakini ningependa tusome katika kitabu cha Nahumu 1 na mstari wake wa 2, inasema ya kwamba Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipizia kisasi. Bwana hujilipizia kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hulipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu ambaye aliyetuumba, Mungu ambaye amekuumba na Mungu ambaye ameniumba. Maandiko inasema ya kwamba Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipizia kisasi. Bwana hujilipizia kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipizia kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Na kwa hiyo kuna watu ambao wanatenda maovu na wanadhani ya kwamba Mungu Nimekuja nikuambie ya kwamba matendo yote ambayo unayatenda siku ya leo, macho ya Mungu yanakuona. Na kwa hiyo nasema ya kwamba yeye anajilipizia kisasi kwa matendo maovu ambayo unayatenda, kwa njia zote ambayo mbaya unazozipitia. Acha nikuambie ya kwamba Mungu anasema ya kwamba yeye hujilipizia kisasi. Na kwa hiyo kama kuna mambo maovu unayatenda, kama kuna mambo mabaya unayatenda, elewa ya kwamba kuna siku ambayo inafika ambayo Mungu atajilipishia kisasi. Na kama vile tunaona kuna magonjwa yako katika taifa letu, inaweza kuwa ya kwamba Mungu anajilipishia kisasi kwa maadui wake ambao wanaolidhihaki jina lake, ambao wanaolidharau neno lake, ambao wanaodharau manabii wake, ambao wanaodharau kazi ambayo ilifanyika pale msalabani. Na kwa hiyo anasema ya kwamba mimi huwa ninawawekea maadui wangu akiba ya hasira. Na kwa hiyo ningependa nikuambia ya kwamba usikubali Mungu akaweze kukuwekea akiba ya uovu wa matendo yako, kwa sababu yeye anasema ya kwamba nitaweza kujilipizia kisasi. Na Mungu sio kama mwanadamu. Mungu hakimbii, lakini anasema ya kwamba ninawawekea maadui wangu akiba ya hasira zangu. Na kwa hiyo kama vile tumesoma kwenye kitabu ambacho ni cha Mhubiri ya kwamba kwa sababu hukumu juu ya tendo baya halitekelezwi upesi. Ndio maana unaona watu wanatenda dhambi na wanaendelea na maisha, hata unaona ya kwamba ndio kama wanabarikiwa, lakini elewa ya kwamba Mungu amesema mimi ninajilipishia kizazi kwa maadui wangu, na anasema ya kwamba mimi ninaweka akiba ya hasira kwa ajili ya wale ambao ni kinyume changu, ambao wanaotenda mabaya. Na ndio maana Mhubiri amesema ya kwamba haitakuwa heri kwa waovu, hata kama watazidisha siku zao, haitakuwa heri kwao, bali itakuwa heri kwa wale ambao wanaomcha Bwana. Ni vizuri mtazamaji wangu siku ya leo ukaamue kumcha Bwana, na kumcha Bwana ni kuachana na uovu. Hivyo ndivyo kitabu cha Ayubu inatuambia ya kwamba kumcha Bwana ni kuachana na dhambi. Zile dhambi ambazo unazozifanya, kama unamcha Bwana ukaachane na hizo dhambi, ili Mungu asiweze kukuwekea akiba kwa ajili ya maovu yako. Siku ya leo kama vile tuko taifa letu, kuna watu ambao wameshikwa na korona, na kuna watu ambao wako na magonjwa ya kansa, kuna watu ambao wako na magonjwa tofauti, lakini bado nakuta ya kwamba kuna watu ambao wako na afya, kuna watu ambao wako na uzima, na bado kuna watu wataendelea kuwa na yale magonjwa, lakini kuna watu ambao Mungu atazidi kuwalinda. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu humuokoa mwenye haki na kumweka muovu katika hiyo nafasi. Na kwa hiyo siku ya leo, mtazamaji wangu, ningependa ukajichagulie kumcha Bwana, ningependa ukajichagulie kuishi maisha matakatifu, ili Mungu asiweze kuweka akiba kwa ajili ya matendo yako mabaya. Heri Mungu aweze kuweka akiba yako kwa ajili ya matendo yako yaliyo mema, kama ile ambayo amewekea katika neno ambalo tumesoma kwenye Isaya ya kwamba amesema waambie wenye haki. Hiyo ni akiba ambayo Mungu amewawekea wenye haki, wale ambao wameamua kukaa maisha matakatifu, wale ambao wameamua kukaa maisha masafi. Amesema ya kwamba waambie ya kwamba itakuwa heri kwao, kwa sababu watakula matunda ya kazi njema walioifanya, watakula matunda ya kazi ambayo walioifanya. Na hiyo kitabu ambacho ni cha Nahumu, ningependa tusome mstari ambao ni wa 3, inasema ya kwamba Bwana si mwepesi wa hasira, ana uwezo mwingi, wala hatahesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake katika kisulisuli na tufani, mawingu mavumbi ya miguu yake. Anasema ya kwamba, turudie pahali pale mstari wa 3, Bwana si mwepesi wa hasira, ana uwezo mwingi, wala hamuhesabii mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana Katika kisulisuli. Hiyo ndiyo neno la Mungu siku ya leo, ya kwamba Mungu wetu sio kama vile ambavyo pengine unafikiria. Anasema ya kwamba yeye sio mwepesi wa hasira, na ndiyo maana siku ya leo amevumilia uweze kubadilika. Na Biblia imesema ya kwamba lakini hata muhesabu mwenye uovu ya kwamba sio mwenye uovu. Na ndiyo maana Zaburi imesema ya kwamba kwa mwenye haki atajionyesha kuwa mwenye haki, na yule ambaye aliye mtakatifu atajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa yule ambaye ni mkaidi atajionyesha kuwa mkaidi. Na kwa hiyo maandiko inasema ya kwamba Mungu hatamuhesabia muovu kuwa ya kwamba sio muovu. Na kwa hivyo yale yote ambayo unayatenda Mungu anakuhesabia sawasawa na mapenzi yako. Na amesema ya kwamba yeye amesema ya kwamba hatamuhesabia mtu muovu kuwa yeye hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake katika kisulisuli. Sasa Mungu ako na njia yake ya kujilipishia kizazi. Hata vile ambavyo tunalia magonjwa katika taifa la Kenya, Mungu anayo njia yake ya kujilipishia kizazi. Mungu anayo njia yake ya kujilipishia kwa ajili ya matendo ambayo unayoyatenda. Maana amesema mahali hapo ya kwamba yeye Mungu ako na njia yake katika kisulisuli. Yaani anaweza kufanya jambo kama vile ambavyo linafanyika kwenye taifa letu, ikiwa ni njia yake ya kujilipishia kizazi. Na ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Yeremia, na ili tuweze kuendelea kubarikiwa, anasema ya kwamba Yeremia 30 mstari wake wa 23 inasema ya kwamba tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea, tufani ya kudumu imewaangukia waovu vichwani. Hii ni neno la Mungu linasema ya kwamba tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea, tufani ya kudumu. Kwa hivyo vile ambavyo Mungu anasema nina njia yangu katika kisulisuli, anasema ya kwamba hasira yake na ghadhabu yake itawaangukia waovu vichwani mwao. Na anasema ya kwamba ni ambayo ni hasira ambayo ni ya kudumu, ghadhabu yake ambayo ni ya kudumu. Kwa hivyo kama hatutarekebisha na tuweze kumrudia Bwana na tuweze kuwa watakatifu, tusiseme ya kwamba magonjwa haya yataisha, lakini kama tutaweza kuona ya kwamba hii ni ghadhabu ya Mungu na tumrejee, haya magonjwa yanaweza kuondoka. Maana maandiko inasema ya kwamba hakika ghadhabu yake ambayo ni hasira yake imeangukia waovu, imewaangukia wale ambao ni waovu vichwani mwao. Na maandiko inasema ya kwamba mstari wake ambao ni wa 24, hasira kali ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kutenda, hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku ya mwisho mtayafahamu haya. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba ghadhabu ya Mungu huwa inawashukia wale ambao ni waovu vichwani mwao. Na ndio maana nimewaambia ya kwamba vile ambavyo unaendelea kutenda dhambi, vile ambavyo unaendelea kutenda maovu, maandiko imesema ya kwamba tufani ya Mungu imeanguka, na Biblia imesema ya kwamba itadumu. Kwa hivyo kama hatutaenda kumrudia Bwana, kama hatutaendelea na njia za haki, bado hii magonjwa itaendelea, bado haya mambo yataendelea kutokea mengine. Maana kuna wakati tulifanya dhambi, kukaja magonjwa ya ukimwi, tukadhani ya kwamba tuko na hekima nyingi ya kibinadamu na tukasema ya kwamba hii tumeishinda, lakini tunaona ya kwamba yamekuja kama yamefuatana, kumekuja kansa, na sasa tuko katika kipindi ambacho kuko na korona. Lakini nataka kusema ya kwamba itakuwa heri kwa mwenye haki, lakini haitakuwa heri kwa waovu, kwa sababu neno la Mungu imesema ya kwamba hasira ya Bwana imeshuka, tufani imeshuka, na Biblia inasema ya kwamba ghadhabu yake ambayo itaweza kudumu. Kwa sababu gani? Itadumu kwa sababu Wamemzoea Mungu, tumekataa kurudia Bwana, tumekataa kuishi maisha matakatifu. Na kwa hiyo mtazamaji wangu, heri ukaweza kujichagulia kuwa mwenye haki na ili ukapate kubarikiwa katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao Mungu angependa kuwaokoa, lakini wamekataa kuwa wenye haki, wamekataa kuwa watakatifu, wamekuwa wakaidi. Naye Mungu amesema ya kwamba sitasema ya kwamba mtu muovu, ya kwamba ni mtu ambaye ni mwenye haki. Na kwa hiyo nimesema ya kwamba haki huokoa, haki inaweza kutukuza mji, haki inaweza kutukuza taifa. Na kwa hiyo tukiwa wenye haki, hata mji utaweza kubarikiwa, taifa letu litaweza kubarikiwa. Na kwa hiyo ni vizuri mahali popote ulipo ukaweze kujichagulia kuwa mwenye haki. Na kwa hiyo ninapoenenda kumalizia, nitasoma Isaya 5 na mstari wake wa 11, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Isaya 5 na mstari wake kuanzia wa 11, na utaweza kubarikiwa. Inasema ya kwamba ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishindana sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto ndani yao. Mstari wa 12, na kinubi na zeze ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Hili neno la Mungu inasema ya kwamba ole wao waamkao asubuhi na mapema kutafuta vileo. Na Biblia inasema ya kwamba wanafanya haya mambo mchana na hata usiku. Biblia inasema ya kwamba ulevi ama maovu inawaka kama moto ndani yao, lakini hawafikirii kazi ya Bwana, hawafikirii matendo ya Bwana, hawafikirii haki ya Mungu. Biblia inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wanajaa, na wengi wao waona kiu sana. Hapo ningependa uweze kushika vizuri ya kwamba kwa sababu mstari wa 13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wanajaa, wengi wao wanao kiu sana. Mstari wa 14 inasema ya kwamba kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake na kufunua kinywa chake, bali kiasi cha utukufu wao na wingi wao na ghadhabu yao, naye pia afurahiaye miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Biblia imesema ya kwamba wale ambao wanaoamkia mvinyo na wale ambao wanaoamkia kutenda maovu, Biblia imesema ya kwamba kuzimu kunaongeza tamaa. Yale matendo ambayo unayoyafanya maovu yanafanya kuzimu kuongeze tamaa. Na Biblia imesema ya kwamba kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya dhambi zao, na Biblia imesema kwa ajili ya matendo hayo mabaya, watu ambao wangekuwa na nguvu wamekuwa wadhaifu. Watu ambao wangekuwa watu ambao wamebarikiwa wamekuwa watu wa kuombaomba kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi. Na kwa hiyo neno hili linatuambia ya kwamba watu wangu wameshukuliwa mateka, wamepotea, wameangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini wale ambao wako na maarifa ya Mungu na kujua ya kwamba Mungu ni mwenye haki na kujua ya kwamba Mungu ni mtakatifu na wanatafuta njia ya utakatifu, Mungu anaendelea kujionyesha kwenye maisha yao. Hata wakati kama huu Mungu anaendelea kujionyesha, maana lazima watakula matunda ya kazi njema ambao walioifanya. Lakini maandiko imesema ya kwamba wale ambao wanaendelea kutenda mabaya, elewa ya kwamba kuna malipo. Biblia imesema ya kwamba kwa ajili ya hayo mambo ambayo unayoyatenda, unayoyafanya, Biblia imesema ya kwamba kuzimu kunaongeza tamaa, na kwa ajili ya kuongezeka kwa ule uovu, Biblia imesema ya kwamba wale ambao wangekuwa wenye nguvu wamekuwa wadhaifu. Siku ya leo kuna watu ambao wanaombaomba kule barabarani, hawafai kuomba. Siku ya leo kama taifa letu tunaomba misaada, hatufai kuomba, lakini kwa sababu ya uovu na kwa sababu ya matendo yetu mabaya inatufanya tuwe watumwa, kama vile wana wa Israeli walimkosea Mungu, naye Mungu akawafanya wawe mateka, wakaanza kuwa wanatumikishwa. Siku ya leo najua kwamba kuna watu wengi tunatumikishwa kwa madeni, hata katika taifa letu, hata wale ambao tumeitwa kwa jina la Mungu, lakini sio kwa sababu ya mambo mengine, ni kwa sababu ya matendo yetu mabaya. Na kwa hivyo ningependa siku ya leo mahali popote ulipo ukaweze kujiamulia kuwa mwenye haki, na ili ukaweze kupokea baraka za Mungu, na ili ukaweze kulipwa sawasawa na vile ambavyo umetenda. Na kwa hivyo ningependa tunapomalizia uelewe ya kwamba kwa ajili ya matendo yako hakika kuzimu kunaongeza tamaa. Kwa ajili ya utakatifu wako na kwa ajili ya haki yako, Biblia imesema ya kwamba kuna matunda yameandaliwa kwa ajili yako, kuna mazuri yameandaliwa kwa ajili yako. Wakati ambapo nilikuwa mahali hapa siku ya sana, tulisoma kitabu ya Luka na maandiko inasema ya kwamba Yesu akaongea kuhusu watu ambao wamevumilia pamoja na yeye katika majaribu, na akasema ya kwamba kwa sababu hiyo nyinyi ndiyo mliodumu na mimi katika majaribu yangu, nami nimewawekea uzima, nami nimewawekea ufalme, na ili mkaweze kukula pamoja na mimi, na ili mkaweze kunywa pamoja na mimi. Na kwa hivyo ninataka nikuambia ya kwamba kwa matendo ambayo unayatenda kuna akiba ambayo imewekwa. Mungu amesema ya kwamba ninawawekea waovu akiba yangu, ninawawekea adui yangu akiba ya hasira yangu. Kwa hivyo kama taifa, jameni, tukaweze kumrudia Bwana. Ni vizuri tukaweze kurudia Bwana. Ni vizuri tuachane na matendo yaliyo mabaya, ili Mungu asiweze kutuwekea hasira yake na aweze kutuwekea akiba. Hata wakati tutaona ya kwamba hii korona itafika mahali tuone kama kwamba imeisha, lakini haujui ni nini ambacho Mungu tena anaandaa, kwa sababu vile tunaendelea kutenda mabaya, naye Mungu anaendelea kuweka akiba. Tumekaa miaka mingi katika taifa letu, hatujawahi patana na janga kama hili ambalo tumepatana nalo, lakini inaonekana ya kwamba bado ni akiba ilikuwa imewekwa na Mungu kwa ajili ya uovu wetu, kwa ajili ya uasi wetu. Lakini siku ya leo ni vizuri mahali popote ulipo, au usiangalie vile watu wanavyofanya, lakini jiamulie kuwa mwenye haki na utaweza kubarikiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ningependa nikaweze kumalizia na hiyo kitabu ambacho ni cha Zaburi, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 18 na mstari wake wa 13 au 23 inasema ya kwamba Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Kwa hivyo Mungu huwa analipa watu, na ndiyo maana nimesema ya kwamba ninaongea kuhusu malipo ya mwenye haki. Mungu analipa watu, na ndiyo maana hata Paulo amesema ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba sio bure kumfanyia Mungu kazi, hata kama ni kazi ambayo inaonekana kuwa ni ngumu na ina vita nyingi, sio bure kumtumikia Bwana. Na kwa hivyo hapa Daudi anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba Bwana alinitenda sawasawa na haki yangu. Kwa hivyo kama alitenda Daudi sawasawa na haki yake, hata na wewe atakutenda sawasawa na haki yako. Vile ambavyo unatenda, vile ambavyo unafanya, Mungu atakulipa sawasawa na kazi yako. Hata wakati ambapo tunapoangalia kitabu cha Mwanzo, tunaona ya kwamba wakati ambapo Kaini na Abel walienda kumtolea Mungu dhabihu, Biblia imesema ya kwamba walilipwa tu sawasawa na kila mtu ambaye vile ambavyo alitenda, kwa sababu Mungu hulipa sawasawa kulingana na vile ambavyo umetenda. Na kwa hivyo yeye Daudi anatoa ushuhuda wa moyo wake, anasema ya kwamba Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu. Siku ya leo sijui kama Mungu anaweza kuja kulipa. Unaweza kufurahia kile ambacho Mungu anaweza kukulipa. Unaweza kufurahia, unaweza kusherekea, au unaweza kunungunika na useme ya kwamba hii siyo yangu. Lakini Mungu huwa analipa sawasawa na kazi yako, sawasawa na matendo yako. Na kwa hivyo anasema ya kwamba Bwana amenitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu, akanilipa. Kwa hivyo Mungu huwa analipa. Hata sisi wachungaji tutalipwa sawasawa na vile ambavyo tunavyofanya kazi ya Bwana. Kama kuna mahali ambapo sitendi vizuri, ningojee mshahara wangu sawasawa kulingana na kazi yangu. Na kwa hivyo anasema ya kwamba mstari ambao ni wa 24, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumuasi Mungu wangu. Anasema ya kwamba mimi kwa sababu nilishika njia za Bwana. Je, siku ya leo wewe umeshika njia za Bwana? Je, wewe siku ya leo unaendelea namna gani katika maisha yako? Kama wakati huu ambapo hatuenendi kanisa, bado umezishika njia za Bwana, bado umekaa na utakatifu, bado umekaa na usafi. Maana najua ya kwamba kuna watu wengi wanangojea kanisa liweze kufunguliwa waweze kurejea. Je, wakati ambapo Mungu atakuwa analipa watu ambao wamevumilia, ambao wamekaa na utakatifu, je, utapokea malipo ya watakatifu? Je, utapokea malipo ya wenye haki? Je, utalipwa sawasawa na kazi ambayo umeifanya? Utafurahia kile ambacho utalipwa? Daudi anafurahia, anasema ya kwamba mimi nimelipwa kulingana na usafi wa njia zangu, kulingana na usafi wa moyo wangu, maana nimezitunza njia za Mungu, nimeenenda katika usafi wa Bwana. Anasema ya kwamba maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumuasi Mungu. Kuna watu ambao kwa sababu kanisa limefungwa wamemuasi Mungu, lakini nataka nikuambia ya kwamba Mungu amesema hatasema muovu ni mtakatifu, hatasema ya kwamba mwenye haki sio mwenye haki, atajionyesha kwa wenye haki kuwa mwenye haki. Mstari wake wa 22 nasema ya kwamba hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Mstari ambao ni wa 23, nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Huyu anajitolea ushuhuda. Sijui kama mahali ulipo unaweza kujitolea ushuhuda ya kwamba nimekuwa mkamilifu, nimeenenda katika njia za utakatifu, nimeenenda kwa uhaki, nimeenenda kwa usafi na utakatifu wa Bwana. Kama vile huyo anajitolea ushuhuda, anasema ya kwamba nami nilikuwa mkamilifu mbele zake. Sijui kama uko mkamilifu mbele za Mungu, ama kuna mambo ambayo uliona ya kwamba amekuwa magumu na ukaondoka katika njia za Bwana. Neno la Mungu limesema ya kwamba yeye atalipa mwenye haki sawasawa na matendo yake. Kwa hivyo nataka niweze kuendelea mahali pale mstari wa 24 nasema ya kwamba mradi wa Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa hivyo anaendelea kutoa ushuhuda na anaenda akirudia, kwa sababu mtu ambaye amefanya mambo mazuri akilipwa huwa anafurahia. Na ndio maana nasikia ya kwamba wale ambao tutaingia mbinguni tutafurahi miaka yote. Lakini maandiko inasema ya kwamba wale ambao hawataingia mahali pale, kilio chao ni cha milele. Na kwa hivyo kama kuna kufurahi milele, kuna kufurahia milele. Kama kuna kulia milele, kuna kufurahia milele. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujichagulia na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nisome mstari wa mwisho niruke 25, utasoma kwa wakati wako kwa ajili ya muda wangu na utaweza kubarikiwa. Nisome mstari wake wa 26, inasema ya kwamba kwake aliye Kwake ajitakasaye atajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu atajionyesha kuwa mkaidi. Kwa hivyo kwa wale ambayo wanajitakasa, wanaokamilika katika njia zao, Biblia imesema ya kwamba Mungu atajionyesha. Na kwa hivyo hata katika maisha yangu natamani kuishi maisha matakatifu, na ili Mungu akajionyeshe kuwa mtakatifu katika maisha yangu, nisiwe mkaidi, nisiwe mkatili mbele za Bwana, Mungu naye akajionyeshe kuwa mkaidi kwangu. Kwa hivyo siku ya leo natumaini ya kwamba hili neno limekusaidia. Natumaini ya kwamba utakata kauli ya kukaa kwa usafi na kwa utakatifu, maana hata kama utatenda dhambi na uzidishe siku zako na ukae miaka 100, Biblia imesema ya kwamba haitakuwa heri kwako. Na ukisoma Mhubiri ambaye ni 11 kuanzia mstari wake ambao ni wa 11, nasema ya kwamba wewe kijana, ziendee njia za moyo wako, lakini ujue ya kwamba utaletwa hukumuni. Anasema ya kwamba changamkia yale ambayo unayaona yakiwa mazuri katika macho yako, lakini uelewe mambo yote unayoyafanya. Neno la Mungu linasema ya kwamba ujue siku moja utaletwa hukumuni. Kwa hivyo hapo ndio utakaopokea furaha ya milele ama upokee kilio ambacho ni cha milele. Nataka niseme ya kwamba mwenye haki atalipwa hapa duniani na waovu pia watalipwa hapa duniani. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujichagulia, ujue ya kwamba kuna malipo ya mwenye haki na kuna malipo ya waovu. Kwa hivyo jichagulie kama unataka kupokea malipo ya waovu ama unataka kupokea malipo ya mwenye haki. Na kwa hivyo nataka niweze kufikisha mahali pale, na ninajua ya kwamba umebarikiwa kwa hilo neno la Bwana. Unapokubali kuishi maisha matakatifu, Mungu atajionyesha katika maisha yako. Unapojionyesha, unapokubali kuishi maisha ya uaminifu, Mungu ataweza kujionyesha kuwa mwaminifu katika maisha yako. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu akubariki sana na aweze kukutenda mambo mema. Nataka nikaweze kukuombea wewe ambao umesikia neno hili na wewe ambaye umekata kauli ya kuishi maisha matakatifu na kumngojea Bwana, maana amesema ya kwamba atawalipa wenye haki hapa duniani. Na kwa hivyo kama wenye haki watalipwa, amesema na waovu ni zaidi. Kwa hivyo siku ya leo nataka niweze kukuombea na Mungu akubariki sana na aweze kutenda mambo mema. Amini tu mahali ulipo ya kwamba hili neno ni langu na maisha yako yataweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee, Mungu akubariki na akutende mambo mema. Hebu tuamini na tuombe na Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana umenipa na nimewanenea watazamaji wangu siku ya leo, kwa sababu Bwana wewe unasema ya kwamba haufurahii hata kifo cha mwenye dhambi, lakini Bwana unatamani watu wote wakaweze kuokolewa. Na kwa sababu nimeleta hili neno Bwana, nikiwa kama mwangaza wa kuangazia wenye haki na waovu, ili wakaweze kujichagulia njia ambayo itakalo kupendeza katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba neno hili Bwana likaweze kusaidia huyu ambaye amesema ya kwamba nitakubali kubadilika, nitakubali kurejea katika njia za utakatifu. Wacha likaweze kumsaidia, wacha likaweze kumuongoza katika jina la Yesu Kristo. Naombea wote ambao wamelipokea wapate kubarikiwa na wapate kuinuliwa. Wale waliokuwa wamepotea katika njia zako, wacha Bwana wakaweze kukurejea katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema ya kwamba itakuwa heri kwa wenye haki, maana watakula matunda ya kazi walioifanya. Naomba ya kwamba mtazamaji wangu Baba akaweze kusimama na haki na ili akaweze kupokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao Bwana umesema ya kwamba hasira yako imeshuka, na Bwana wa mabwana ghadhabu yako imeshuka juu ya vichwa vyao. Baba, kama kuna mtu ananisikia siku ya leo na kuna mambo anayoyapitia kwa ajili ya ghadhabu yako, naomba ya kwamba anaponyenyekea na kukurudia, Baba, ukaweze kuondoa hiyo tauni na ukaweze kuondoa hiyo ghadhabu katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa taifa letu Bwana, kuna mambo mengi tunayapitia. Wengine wanapitia njaa, wengine wanapitia hali ambapo ni za kufinyiliwa na maisha, lakini Bwana tunaomba ya kwamba kwa rehema zako Bwana ukatuhurumie katika jina la Yesu Kristo. Tusamehe kama taifa, tusamehe kama kanisa, tusamehe kama watoto wako Bwana, na ili ghadhabu yako Bwana isije ikatumaliza katika jina la Yesu Kristo. Umesema ya kwamba una njia yako katika kisulisuli. Bwana wa mabwana Mungu, turehemu siku ya leo, usiachilie Bwana wa mabwana tukaangamie, bali Bwana ukaturehemu katika jina la Yesu. Nabarikisha Bwana mtazamaji wangu mahali popote ananitazama na mahali popote ananisikiza. Yote ambaye ni mgonjwa na nena uponyaji, yote ambaye Bwana amefika mwisho na nena awe na matumaini katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umesema utawalipa wenye haki. Naomba ya kwamba wote ambao ni wenye haki wakapokee baraka zako kwa utukufu wa jina lako. Baba, jina lako litukuzwe na liinuliwe Bwana. Asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini. Kwa hivyo Mungu akubariki mahali popote ulipo na akutende mambo mema. Kwa wakati mwingine tutaweza kuendelea na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen.